Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Bwana, kilichopo mkeka tayari umetoka, faini zimeonekana. Dar es Salaam Africans mmekutana na lundo la faini kutokana na ile mechi ya dabi, jumba jeupe pale, mzigo umesimama pamoja na mtendaji wenu mwingine mmoja pia naye amekutana na adhabu hiyo.
Milioni 30 pesa ya Kitanzania.
Kwa utovu wa nidhamu.
Poa, sio mbaya, lugha tunatumia yote itumie, lakini mwisho wa siku Yanga tuliamua kufanya vile na lengo kubwa kuhakikisha ile mchezo hatupotezi, na kweli ile mchezo hajapoteza. Kwa kama wana Yanga tumepokea kile ambacho tulichopewa, sisi tunajua ama kitokee,
Alama moja mmeinunua kwa milioni 30.
Haina tatizo hata kama milioni 100, kwa sababu lengo kubwa sisi tulipoteza mchezo wa Ndondo, tulifungwa kwenye kombe la Muungano, tukapoteza ule mchezo, mwisho wa siku ligi ya NBC wangetufunga tena pale, maana yake tungewapa confidence ya maana sana. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanafanya kile kitu, uongozi, management yote, wanachama walikuwa wanajua moja kwa moja faini inakuja. Ubaya tuseme uzuri, faini iliyokuja sijajua kama kwenye kanuni ipo au haipo. Milioni 30 sija kusikia kama kuna kanuni za milioni 30 kwenye ligi yetu, lakini kama kuna kipengele ambacho amekitumia sijaangalia, basi okay. Bwana Yanga kama karibu tushapandisha mkeka tena, mkeka huu ndio umetoka ndani ya klabu kabisa, sio hamasa, huu umetoka kwenye klabu ya Yanga moja kwa moja. Viongozi wetu wamekaa chini, Ali Shaban Kamwe ametuwekea mkeka pale, namba ya CRDB, namba za simu pale, atakiwa uweke mzigo, tuchangie milioni 30 kwa niaba ya viongozi wetu kuunga mkono kile walichokifanya, kwa sababu tukifanya kitu ambacho wao wamekiona kibaya, bodi ya ligi na shirikisho la mpira Tanzania na waandishi wenu uchwala, lakini sisi kama Yanga kilikuwa kina faida kwetu.
Ni utovu wa nidhamu, lakini kwenda kubadilishia nguo kule kule na kwenda kufanyia mapumziko kule, lakini mwisho wa picha hizi faini hazijengi, bali zinazidi kubomoa, yani zinazidi kuonesha kwamba klabu ni tovu sana ya nidhamu.
Unapozungumzia hazijengi kwa nani? Yaani hazijengi kwa nani? Sisi kama Yanga tuliamua kufanya kitu tulichokifanya. Kwanza muelewe kwamba sisi Yanga tufanya kile kitu kwa bahati mbaya. Kile kitu kiliratibiwa moja kwa moja, viongozi walijua, wanachama walijua kwamba tunakwenda kufanya kitu ambacho tusipoteze ule mchezo.
Lakini mpira uchezi vile.
Kwenda kuhakikisha, nasema hivi, mpira si kwenye pichi, tumefungwa kwenye pichi, tumefungwa kwenye pichi.
Sale.
Sasa na maana kuna kitu tulikiona tukiingia tunakwenda kufungwa. Mpira wa Kiafrika unajulikana, mpira wa Kiafrika unajulikana. Ukienda vibaya utakuwa na timu bora, lakini mwisho wa siku utapoteza mchezo. Tulijua ile mechi kwetu inakuja kutoa ngumu katika namna ambazo wao walijiandaa. Ili tutegue kile kilichotokea, tukasema tusiingie vyumba vyao, tuchukue nyumba ambayo inafaa sisi kupata alama moja au alama tatu. Mwisho wa siku Yanga haijafungwa na inaongoza alama 5. Tungalifuata kanuni ya kuingia kwenye vyumba tungalifungwa. Sasa hivi Yanga wanasemaje? Ingekuwa iko chini ya chini inaongoza kwa alama 2, lakini tumbaki na 5, milioni 30 Yanga Afrika tunalipa bila shida yoyote.
Mko tayari kuichangia?
Hatujaanza jana sisi Yanga Afrika kwenye faida ambayo tunaona moja kwa moja ilikuwa zina faida na klabu. Tunachangia, tuna shida. Kwa hiyo tutaiunga mkono, tutachanga, haina tatizo lolote.
Lakini nyinyi ndio mlishindwa kumchangia Mudathir Yahya basi.
Unajua nyinyi ni kwa bele kitu kimoja, mnapenda kuchanganya vitu ambavyo kila kitu kina wakati. Yanga Afrika ina wachezaji 30. Mbona muulizi, mbona kapo linapita kwa wachezaji mmoja mmoja? Kila kitu kina wakati. Unaelewa? Utafika wakati huo Mudathir atafanyiwa kubwa wewe unachotaka nyie. Sio kila mchezaji wa Yanga ana mchango ndani ya Yanga. Ila nyinyi msitulazimishe mnavyotaka nyinyi. Nyinyi wachambuzi uchwala. Yaani mlazimisha kwa sababu Diarra kachangiwa basi Mudathir tumchangie. Mudathir ana muda wake, ana jambo lake na atafanyiwa kikubwa ambacho nyinyi mtasema kwamba kweli Yanga Afrika wamemfanyia jambo kubwa Mudathir Yahya. Mwisho wa siku ile mchezaji wetu wa Yanga Afrika anafanya kazi Yanga Afrika, haina tatizo. Mwenyewe anajua kwamba kuna muda wakati ambao Yanga Afrika watakuja mbele, watampa heshima yake kama walivyo wachezaji wengine. Ndio ninavyokuambia hivyo.
Muda utafika.
Muda utafika.
Lakini sio huu.
Nasema hivi, hatupendi kufanya mambo kwa presha nyinyi mnayotaka nyie. Kila kitu tunafanya kwa kile tunavyochagua. Alichangiwa hela Khalid Aucho, alichangiwa hela na Prince Dube. Je, mbona wengine hamuulizi? Tunafanya kitu kile ambacho sisi tunakiona kwetu wakati huu ndio sahihi. Tutafanya kitu sahihi kwa muda sahihi. Kwa hiyo mkilazimisha kwa sababu alichangiwa Diarra basi na Mudathir achangiwe, wakati wake utafika atachangiwa.
Tuondoke kwenye matukio tata ya uwanja, ya nje ya uwanja, turudi kwenye pichi. Dar es Salaam Africans wameonyesha kiwango safi kabisa pale dhidi ya Coastal Union na wakaibuka washindi. Then mnyama Simba naye akatakata, lakini hoja ipo kubwa sana kwa Azam FC, wanazidi kuonekana wakidrop na kupoteza pointi, wakifa kamba 4 dhidi ya Tabora United, TRA United.
Ukizungumzia Yanga Afrika kwetu sisi ni watu ambao tunashinda tukiwa tuna furaha. Tunashinda tukiwa tuna furaha kwa sababu Sisi Yanga tukishinda tunakaa kileleni. Hao wataja Simba Sports kila wakishinda wanakaa nafasi ya pili. Maana yake itafika wakati hao hata ushindi wenyewe utaona una faida. Kwa sababu ushindi wenye faida ule ambao unakupa kitu ambacho wewe unafurahia nacho. Yanga ikishinda inajikita kileleni, Simba ikishinda inajikita kileleni. Mfano umeona mchezo wa jana ambao mchezo wa KMC Complex Prison ambayo inaonekana moja kwa moja ishapoteza dira. Lakini ile Prison ile ilivyocheza jana ingecheza na Yanga Afrika leo ungalisikia waandishi wenu ambao mnapenda kuwatumia Yanga wananunua mechi. Je, Prison katika timu ambayo imenyang'anya ilikuwa na ushindani ile? Ni timu ambayo unaona moja kwa moja toka imeanza mpira haionyeshi hii timu inazuia, haionyeshi hii timu inashambulia muda gani. Ni timu ambayo ni moja kwa moja inaonyesha moja kwa moja timu kwenda kushuka daraja, kwa sababu ni timu ishabadilisha taswira mzima, haijulikani inacheza mfumo gani. Tena ukiangalia ile Prison ilivyocheza, ukiendelea kuangalia KMC, unaona kabisa wale KMC wana uafadhali, wanapiga pasi mpaka 5 mpaka 6 mpaka 7. Lakini Prison ni timu ambayo ipo uwanjani, naomba tu mpira uishe.
Sio wamekutana na quality.
Simba na quality, si ndio? Ila Yanga quality haina, si ndio? Sababu Yanga si ndio inanunua kutoka timu inaanza na kibonda 6 7 si ndio inanunua. Ina maana hapo ndio shida yenu nyinyi wachambuzi na waandishi. Sisi Yanga Afrika tuna class kubwa sana kwenye ligi ya Tanzania. Umwataji Azamu. Azamu ni timu ambayo ishajipambanua kwamba nafasi yao wao ya tatu. Yaani Azamu hata ilete mwalimu gani, nafasi yake ile kuwa ya tatu, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana moja kwa moja haijitoi 100% za timu za kawaida.
Walijinasibu wanaotaka ubingwa, lakini Wa ligi kuu ya NBC Tanzania
Ubingwa gani? Tanzania bara. Msimu gani?
Msimu huu wa 25 26.
Watachelewa sana.
Wakachukua na kocha mkubwa kabisa.
Kocha mkubwa, timu gani ambayo aliyokwenda? Ile timu haina hamasa yoyote. Washabiki wenyewe wamekodiwa wale. Washabiki ambao wanatumia Azamu na washabiki ambao wanashangilia uwanjani, wakifika nje ya uwanja wanashangilia timu zao. Kwa hiyo timu haiwezi kufanikiwa ile. Wale wote washabiki wa Azamu ni washabiki ambao wametoka kwenye timu hizi mbili, Simba na Yanga. Ila kwa sababu kule kuna manufaa kidogo, mtu anaamua bora ajichepue akae pembeni, aangalie maisha yaende. Sisi tunajua Azamu anaenda vipi uwanjani. Tunawaona wanakuja Benjamin Mkapa, wanaunda na kadi kibao, wanagawiwa, wanarudishana zile kadi wanaenda kuingia. Sasa wale hawezi kuwa na mapenzi ya dhati. Wale ukiwaambia nenda ukalale uwanjani Azamu ipate wataenda. Lakini Simba na Yanga ina watu ambao ukimwambia leo kakeshe uwanjani, Yanga ishinde, wanaenda kukesha. Mfano mfupi, umeona nyumba nyeupe. Wewe unajua ile nyumba ametoa nani? Unajua nyumba akatoa nani? Na ndio maana makolo wamekimbia kwa kumbe hii sehemu sio salama. Sehemu ambayo tunajivunia sisi nyumbani kwetu, Yanga amepata nyumba ya kifahari ya kwenda kukaa. Wewe unaonaje? Azamu anaweza kupata nyumba kabla akaenda kujificha.